Kumbe mtoto alikuwa mkubwa. Yeah, our baby was big. And juu alikuwa amepitisha, alikuwa amepupu kwa tumbo. Hey, so ndo doki akakuja akanipima. Kaniambia we haujafunguka. And again mtoto hateremki. Juu hata maji haiku break. Yeye ndo alikuja akatoboa, maji katoka ikuwa green. Hey, it was an emergency, my friend.
Immediately at 2 alikuwa ashaenda CS.
Immediately nikaambiwa, "Madam, you know what? Tunaenda huko kwingine." Yeah, so mi nilikuwa at peace na nikamwambia ninampenda. Nikienda nikaona tu karibu machozi mwagike kwa mlango ile unaambiango hapo huwezi pita.
Nilimuescort mpaka hapo kwa mlango. Kwa heri sasa hapa uingii.
Yes, so
Akaenda, now it was 2. So ujue tulifika huko 7 6 asubuhi.
6 asubuhi.
The only lunch I had ni njugu. Njugu ndo tulikuwa tumepika.
Alikuwa amebeba.
So
I had tried the day before, nikampikia njugu.
tukapika njugu na smokies na maji.
Yeah.
So nikaenda saa nikangoja huko. Tukangoja, nikangoja. So mi ilikuwa tukukaa kungoja, kukaa, alafu the waiting room haikuwa na viti juu ya corona.
Yeah, hiyo part.
So watu hawakuwa allowed. I think walikuwa wametoa viti. Viti mob zilikuwa side ya ndani cause ya corona.
Yeah, na wangekubaliwa kukaa huko ndani kwa sababu hiyo time ya visiting ikifika hasa hata haendi kuona anyone, so yako kwa waiting bay.
Visiting. Mnajikata.
And kwa hiyo mahali viti ziko ni wamama ambao wamejifungua ndo wanapita pita, so haikuwa inaonyeshana picha nzuri.
Alafu ukitoka hiyo place, the next time unarudi, nikitoka nje ni visiting hours.
Ni visiting hours, yeah.
Na saa hizo my wife anafaa kutoka huko around, niliambiwa ningojee 1 hour atakuwa amemaliziwa.
Mimi niliona kama nilitake 5 hours.
Mam wote wawili, my mom and her mom, nao wote wananipigia.
Yeah, wanauliza kwaje, nini nini.
Saa hizo unasimama 2 hours, 3 hours bado.
But I thank God because of my mom, juu alituambia tukiona nimezidiwa hakuna haja nijiumize ati kutaka kwenda normal delivery. Yeah, aliniambia ukiona ni as in unalemewa, just go for CS. Mungu ako mbele. Yeah, so hapa ndio sasa mi story yangu iko. Tukaingia huko, kuna mahali sasa kuna unachenjiwa beds, eh? Kuna ile bed unatolewa nayo ward, sasa kuna yenye unapelekwa nayo hiyo ya theater. So tukaingia huko ndani, ilikuwa sasa time ya kudungwa epidural. I usually hear ati hiyo kitu ni uchungu, but mimi sikufeel anything. Nilifeel yes nikipanguzwa ako ka ubaridi, but sikufeel.
I think uchungu ilikuwa kwa labor ilikuwa ina surpass hiyo.
I think so.
Maybe.
Mimi na sindano tunakuanga No. So nikakuwa numb waist down ama ni tumbo down. Mi nasikia yes, una feelingi mavitu zina move move, but you can't feel pain at all, at all. So at 3:25
Bas.
the baby was there.
Sasa mimi sikujua mtoi akipitishwa cause mahali nilikuwa nimesimama sikujua.
So
So mi nikaona mtu amepita, daktari amepita mbio because of corona, alipita na speed ingine sijaona mtu amepita nayo. Sure.
the reason why mtoto alipelekwa ilikuwa ni no, not NICU, ilikuwa inaitangwa aje hiyo place ya observation, because ya venye alikuwa amepukwa tumbo, so they had kumu observe.
Akupele nini? Just observation. Sijui inaitwa aje, but it was for observation.
Yeah,
Kama ako na maji na uchafu kwa tumbo and what not.
by the way, niliambiwa alikuwa bado amemeza. Yeah, so lazima angeenda atolewe nini nini hivyo. So mi niko tu hapo naona katoto kangu kako pale, but I had to kuomba ruhusa nimuone. Najua unaambia yangu unaputapia mtoto mwenye sio wenyu, though mimi siwezi kuambia venye alikuwa anakaa, siwezi kuambia huyo mtu, but nilimuona nikajua nikadem. Yeah, so we have a baby girl. So ile speed yenye ilipitwa akipeleka mtoto kwa hiyo observation room.
Mi sikumuona, sikujua. So the only one, sasa our doctor now, our gyna now from that hospital, a very nice person.
Yes. Yeah, very, very, very.
Nice.
Yeah.
God bless him mahali yuko.
God bless you so much.
Alafu akakuja akaniambia, "Hujaona mtoto?" Mimi nikamwambia, "Mtoto mgani?" Juu saa mimi saa hizo niko na matension. So Akaniuliza, "Hujaona?" Nikamwambia, "Mi sijaona mtoto." Akaniambia, "Si amepita hapa?" Nikamwambia, "Ah, huyu amefunikwa na kitambaa ya green." Akaambia, nikamuuliza, "Yes, mtoto amepita. Wife?" Akaniambia wife ako sawa, kila kitu iko sawa, ndio uone mtoto. So I went because of hizi issues za corona, na hiyo place ukiingia hakufai kuwa na any dust particles because ni watoto wako huko.
Yeah.
So unatoa vitu zote zimebeba uchafu, unaingia, jackets, unaingia, then you are given only one chance to see your baby before a discharge now kwa mama.
Have to be careful. Viatu, kofia. Yeah.
So I was given the chance, nikaenda nikaona katoto kalikuwa kanajiangalilia hivi. Karibu ningelia, but sikulia, si unajua wanaume tu na ufala. Singelia, oh, sizilia na machozi zangu nimereserve.
Four.
Eh?
Four.
Sijui death tu ya mtu, but sio kila mtu.
Ay, anyway.
Anyway, that was it. So for me hapo saa ndo nikajua saa mimi ni mzae.
Nimekuwa baba.
Sasa nikakaa, nikangoja, nikangoja, nikaenda nikachungulia wife kwa kadirisha hivi, ilikuwa imefika around 6 na 7. I remember kulikuwa na curfew.
Yeah.
So and I was in Nairobi, I had to come to Juja. So wife akanambia, "Enda home." It was around 6:30, but sasa nilikuwa nimepromise mom, now her mom, that lazima satoka kama hawajaongea pamoja. So mi nikakaa hivi nikasema, "Ai, niende?" Ah ah, kwa sababu mi ndo nilikuwa na simu zangu, nikasema siwezi enda.
Yeah.
So nikamngojea hadi 7, nika make sure ameletwa.
Yeah, actually I also requested, daktari wetu ni mzuri sana. Alikuwa mzuri, like thank you so much. Nikamrequest, my husband ako huko nje, najua ananingojea na haizi enda nyumbani kama hajaniona. Na juu ya curfew nikamwambia hata mwambie tu aende nyumbani, I'll be okay. Nikamwambia mimi niko sawa, but daktari aka make sure tumeonana.
Tulionana kwa dirisha.
Tulionania kwa kawindo mahali tu mbali juu saizo niko na I can't, siwezi kusimama, miguu hata sijifeel, yeah, my lower part, yeah. So tukaonana, but akasema yeye haendi nyumbani hadi nirudishwe kwa ward.
Hakujua tuliambiana bye kabisa.
Yeah. Na mimi nilikuwa niko sawa tu, na huyu anaamka
Ako hivi kama sungura hivi.
ako pash.
Aha.
Yes, so nikarudishwa ward, but I had a terrible moment kutoka kwa hiyo bed ya theater to sasa my bed.
Theater.
The issue was bed yangu haikuwa inapanda juu. Mchukue tu. So bed yangu haikuwa inapanda juu na kuteremka chini, na ya theater it was way higher.
30 minutes, mom, 30 minutes peke yake.
So kutoka kwa hiyo kwenda kwa hii ingine, hey, imagine hizo nimeshonwa, like I'm from the surgery thing, and then ninaambiwa just jaribu tu kukanyanga uende kwa bed yako. It was a terrible moment juu niko na uchungu, these nurses are not helping me. Hata heri wangeita mtu tu akuje. I know I was heavy, but kuna haja gani utese mtu hivyo? Hata nini ingetokana ndo the kidonda ingetokana wewe.
Ako na usingizi bado.
Yeah, so that's how our baby came.
Chakalala.
Na ndo huyu hapa hivi analia huyu. Huyu hapendi kulala mchana, wanaona ni kama wana waste time yao kulala mchana.
Hapendi kulala mchana.
Yes, so for me CS haikukuwa mbaya kwangu, but ilikuwa mbaya ni the healing process, the aftermath.
Yes, the aftermath now.
It's so painful, especially going to the toilet number 2. Hey.
Kwa uchungu. But kuna dawa, kuna dawa ya pain alikuwa amepatiwa.
Yeah, ilikuwa uchungu. Yeah.
There are some more medicines nili have kununua afterwards. But eventually God will come through. So now here we are, we are happy.
Yeah.
Yeah, so about hizo maswali, najua mko na maswali za parenthood iko aje?
Yeah.
Fatherhood, kuna watu wako wanaona kaa ndai kuwa father. Eh? Juu nakuwa na jokes mingi sometimes. So hiyo session itakuja.
Yeah. About fatherhood, pia mi nitawaambia about motherhood. Yes, so that's our story generally. Yeah. Yeah, so asanteni sana. So here is our baby. She's now 3.5 months. Jana alidungwa sindano. Yeah, that's why unaona ako. Yeah, but our baby is very strong.
Abembelezwa sana.
Hakulia sana sana jana.
I think tunyama tumekuwa sindano ya kwanza na ya pili ndio ilikuwa noma.
Alilia. So that's our story. Yeah, ni vizuri pia mi nikiweza sikia story zenyu how it went. Yeah, and we are so grateful to God for the good health. Yeah, for keeping us safe.
And also for the support, for those who have supported us financially, especially where I work.
Yeah. Yeah.
I'm grateful because that was a big, big, big favor.
Yeah.
And also for my friends, and also general, not my friends, our friends who have supported us before and after, even our parents.
Yeah. Yeah.
Yes, so our brothers, mabro wangu wako wanajua, so walijua afterwards, but wamekuwa wakitusupport.
Yeah. Yeah.
But we are doing okay, tunajikaza. Kuna challenges mingi sana.
Of course, challenges ziko.
Mingi mingi. But tulikuwa tumeambiwa some of them tutapata. So hiyo ni video ingine, sio saizi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni next on.
Yeah. So asanteni sana, and we are here to say goodbye.
Kwa nini wewe hauna pete na mimi niko na yangu?
Okay, the reason why mi sina pete ni kwa sababu oh, huyu ako nayo, mi sina.
Najua kuna mtu atauliza.
Mi nilinona.
Ilifinya. In fact tulipaka mafuta ndo tutoe, ilikuwa ina karibu imuumize.
Ndio itoke. Yeah, so that's the reason why juu baby hakukuwa amekuja time yenye tuna wed. So during the pregnancy sasa ndo nikanona, pete ikakuwa ndogo.
Sasa ndo tunangoja miezi 6, at 6 months tuone kama at 7, tuliambia 7 kama hata reduce.
Ndo tunangoja nione kama nita reduce.
And sasa after hapo mnafaa kuuliza kwa nini.
Yeah. So that's the reason why sina pete. Haya, sawa. Si tuonane.
See you, acha tunyonyeshane.
Bye. Wacha tunyonyeshane. Ndio amelala. Bye bye.